Leo tulikuwa katika zoezi la kupanda miti ikiwa ni kuelekea kuadhimisha miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo katika mambo ambayo serikali imeelekeza na idara yetu imeelekeza kufanya ni kuhakikisha kwamba tunapanda miti, tunatembelea wahitaji, tunafanya usafi na mambo mengine ambayo ni muhimu katika jamii. Sasa sisi tumeona ni vyema leo tukapanda miti katika eneo hili ambalo ni makazi ya kwetu maafisa wahamiaji na afisa wahamiaji mkoa, ili kuonyesha kwamba ndio zoezi ambalo tumeanza nalo kwa siku ya leo wakati tunaelekea kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya muungano. Tunasaidia katika kutunza mazingira kwa sababu tunatoa elimu kama hivi. Unaona siku kama ya leo tumepanda miti, tunajua kabisa miti ni uhai, miti inaleta kivuli. Naona kama eneo hili hapa, ina maana miti ikishapanda ikishakuwa italeta kivuli, italeta upepo na hali mandhari. Unaona hata mkoa wa Tanga ukiangalia hata maeneo yetu haya yote ni kwamba miti haijakatwa, kwa sababu tunajua kabisa umuhimu wa miti ni nini, kwa ajili ya kubadilisha hali ya hewa, kuvutia mvua na nini. Na imani kabisa kwamba sisi tunaendelea kusaidia, tunatoa elimu na tunahamasisha watu wapande miti. Ndio maana unaona hata siku ya leo sisi na sisi tunaweza kupanda miti. Tushirikiana kama ulivyoona sisi tumefanya, basi kila mtu hakikisha kwamba anapanda mti katika maeneo yake, sio mti tu, miti. Maana kwamba zamani tulikuwa tunasema panda, kata mti panda mti, lakini kata mti panda miti. Naona sisi tumepanda mingapi hapa? Zaidi ya miti 50 hapa tumepanda. Unaona? Kwa hiyo ni maana kwamba ukipanda miti, na maana baada ya muda mfupi hali itabadilika na mazingira yatabadilika kwa hali halisi ya Tanga kama ilivyo. Hali inakwenda inarekebishika na kwenda tuna control kwamba hasa baada ya yale maelekezo ya serikali, baada ya matamshi ya serikali kuhakikisha kwamba tunaondoa baadhi ya vikwazo kwa wale raia wa nje ambao ni hasa hasa ni raia wa Ethiopia ambao walikuwa wanapita kwa wingi, kwamba wanaweza kupita kwa kulipa visa na wanapitiliza kwenda katika nchi nyingine. Kidogo hali tumepunguza ile hali ya wahamiaji haramu wanaopita, lakini bado inaonekana kwamba kuna shida kwa asilimia kama 40, bado kuna shida kwamba bado kuna watu hasa upande wa wenzetu nchi jirani inaonekana hawawapi maelekezo sahihi kwamba ni kitu gani kinatakiwa kufanyika, wanatakiwa kupita kwa utaratibu gani. Inaonekana bado wanakuja kwa, kuna watu tunawakamata ambao wanapita hapa, na ukiangalia kama majuzi kuna gari ambalo tulikamata likiwa limepata ajali na watu 16 ambao sihitaji kutaja taifa lenyewe kwa sababu swala liko mahakamani, lakini ni kwamba lilipita likiwa na watu hao ambao inaonekana wametoka upande wa pili, na ni kwamba ni kwa kupotoshwa tu kwamba hawaelekezwi kwamba nini wanachotakiwa kufanya ili kupita wakiwa salama. Kwamba swala la Mwakijembe ni swala ambalo limetupa shida kwa muda mrefu na ni changamoto kwa kweli, kwa sababu mtu anayekuwa Mwakijembe anajielewa kabisa kwamba yeye sio raia wa Tanzania. Kama mtu ambaye kuna mtu anajielewa kama yeye sio raia wa Tanzania, ni wajibu wake sasa kuamua kwamba arudi kule alikotoka, kwa sababu uraia wa Tanzania ulazimishwi na uraia wa Tanzania unafuata taratibu. Mtaji kuwa raia wa Tanzania, kuna taratibu za kuomba ili aweze kuwa raia wa Tanzania. Sasa swala la mtu kuja eti afikiriwe, hapana, tutarajii kufikiria. Na watu wajiangalie, kwa sababu sasa hivi tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumejipanga, tutapambana nao kuhakikisha kwamba kila anayebaki ni yule raia ambaye ni raia wa Tanzania, ndiye anapaswa kupiga kura, kupigiwa kura na kupata haki zile nyingine zote ambazo anastahili raia wa Tanzania. Wito kwamba wajiandae kuondoka. Kwa mtu ambaye anajua kabisa kwamba si raia wa Tanzania, yeye aondoke tu, aelekee kule alikotoka basi, kwa sababu tuna imani kabisa hii ardhi ni ya Watanzania na mipango yote, hata ukiangalia kuanzia kwenye sensa, watu wamefanyiwa mipango kulingana na idadi ya watu waliokuwa nao. Sasa watu wengine wakianza kuingia kutoka nje, mipango ya serikali inaharibika kwa sababu watu wengine wanakuja kuingilia mahitaji ambayo walikuwa hawamo kwenye bajeti ile. Sasa wanavuruga mipango ya serikali. Madawa ya kwenda hospitali yanapungua, mahitaji mengine muhimu yanapungua, hata chakula, mashamba yanapungua, kwa sababu Mwakijembe ukienda kuangalia kuna uhaba wa ardhi, watu wanakuja kutoka nje wanavamia mashamba, na tukienda mara nyingi unakuta wamekimbia, baada ya muda wanarudi. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania pia kwamba wataarifu waweze kutoa taarifa kwenye ofisi zetu za uhamiaji, vituo vya polisi na maeneo mengine ambayo kwa ofisi za mtendaji wa kata, kulingana na taarifa wanazopata kwamba kuna watu ambao ni si raia wa Tanzania ambao wanaonekana maeneo yale.